Post na mimi, mapost na mi, mina mapost na mi, mapost na mi, mina mapost na mi, mapost na mi, mina mapost na mi, mapost na mi, mina mapost na mimi, mapost.
Ingia katika ukurasa huu hapa kwenye upande huu wa comment. Anaitwa Rama anasema jamani, ingieni kwenye comment taratibu, mnanikanyaga bana. Akaja pale Zari akaandika I am dead, yani nimekufa. Official Baba Levo akacheka pale. DJ Sadik akasema sister sister chubui. Romy Jones akasema ni nyamaze zangu mie. Eliudi akasema dada yako mkarimu. Mchezee kile akaja na makopa kopa pale. Juma Lokole akasema kumekucha, wambea tusikanyage kwenye comment please, nafasi jikubwa. Aha, huyu Simba wa Morogoro akasema hapa itakuwa Zuchu ndo kashoot hii, alafu yule kunjunju wa Zari ndo kaedit. Bwana, comment ni nyingi. Huyu anasema which country this, akacheka. Huyu anasema my sister my sister. Bwana Mr. Sabi anasema mwanaume ukiwa na hela mambo huwa yanakuaga kama hivyo kwa wake zako, akacheka kwa namna fulani hivi. Huyu akatumia neno la tusi pale kama unavyoliona hapo, akasema kia bebe unabwagwa sijui na nini eneo hii. Huyu anasema mji ushachangamka tayari. Aha. Huyu anasema vijana tafuteni hela. Aha. Nu Vikali anasema mtamuua Zuchu jamani. Bwana, hii inakuja baada ya Harmonize pamoja na POSHYQUEEN kuendelea kutamba vizuri kabisa kwenye penzi lao jipya ambalo kiukweli kila mtu anaweza akasema kwa sasa ndio favorite couple ambayo iko mjini. Diamond Platnumz kama kawaida yake tunamfahamu, mzee wa kuamsha popo, mzee wa kuchangamsha mji, basi na yeye ameamua sasa kuweza kuja kivingine kabisa na kumwonyesha Harmonize pamoja na Posh kwamba anaweza akatake attention na kuhamisha upepo mzima kuja upande wake. Bwana, makopa kopa ni mengi sana, wana support na kuwa surprise na kile ambacho Diamond ameweza kukifanya. Wewe anasema matatizo ya kiwanja chenye mgogoro. Comment nyingi sana, zingine hata nashindwa kujua tafsiri yake. Wewe anasema ila Simba haya bana. Naye mwe Mama Sele. Okay. Huyu anasema official Baba Levo tamka neno hapa. Nafikiri tumeshaweza kuona comment ya official Baba Levo. Huyu anasema both team to score. Yeah, anamaanisha kwamba pande zote timu zimeweza kushinda. Yaani upande wa Diamond Platnumz na upande pia wa Harmonize wameweza kushinda. Kama tunavyofahamu, penzi ambalo limetake headlines mbalimbali ya mitandao ya kijamii na sisi sote ni mashahidi. Wanasema ila hawaeleweki, umiza kichwa tu. Ngoja tutawaona. Kopa kopa ni nyingi sana, wengi wamependa. Tuendelee kuangalia wapi wanakwenda bwana. Kwenye uwanja wa comment hapo, na wewe acha comment yako kwa ile ambalo Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady wameweza kulifanya siku hii ya leo. Hii ni Coven TV, tafadhali subscribe, like na comment.